Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA bado inashikilia mabasi ya mradi wa mabasi yaendayo haraka kutokana na kudaiwa kodi ya forodha ambayo haijalipwa mpaka hivi sasa, huku serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ikiwataka waendesha mradi kuhakikisha wanatumia mabasi yaliyopo vyema ili kupunguza msongamano uliopo. Haya yanakuja kipindi hiki ambacho mradi wenyewe unaendelea kuimarishwa, ikiwa ni pamoja na kuanza kupimwa kwa uzito wa mabasi hayo ili makosa yaliyofanyika kwa awamu ya kwanza yasifanyike tena kwenye awamu zijazo hapa nchini. Esther Malisa ana taarifa kamili.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka ujio wake ulikuwa na lengo la kumaliza kero za watu kuchelewa kufika kwenye shughuli zao, lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti, kwani shida ya upatikanaji wa usafiri imekuwa kubwa zaidi. Imekuwa kawaida kwa sasa kwa abiria kujazana kwenye mabasi hayo, huku jambo mojawapo ni upungufu wa mabasi hayo, ikiwemo 70 yaliyoshikiliwa na TRA inayodaiwa kodi ya forodha.
Basi ambayo ya UDART ambayo bado tunayo na tumeshikilia kwa sababu bado hawajakamilisha taratibu za kodi ili waweze kusajiliwa, mabasi yaweze kusajiliwa na kuingia barabarani.
Wizara ya Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI ndio msimamizi wa mradi huo, ambapo waziri wake Selemani Jaffo anakiri kumekuwa na shida kadhaa, lakini wanapambana kupunguza kero hizo.
Serikali inaendelea kufanya kazi kubwa sana. Hivi leo hii ninapozungumza, katibu mkuu wangu pamoja na wenzetu wa World Bank pamoja na wadau wengine kutoka Wizara ya Ujenzi wako wanaendesha kikao jinsi gani tufanye usafiri wa mwendo kasi Dar es Salaam uwe mzuri zaidi. Nafahamu sasa hivi kuna changamoto kubwa sana, hasa changamoto ya usafiri na hasa changamoto ya watu wengi. Kwa mujibu wa utaratibu wetu tulikuwa na mabasi karibuni takriban 140 yaweze kufanya kazi yote kwa nguvu yote inayotakiwa, tuwahudumie Watanzania.
Wakati hayo yakiendelea, kumekuwa na maandalizi ya awamu nyingine kwa ajili ya mradi wa mabasi yaendayo haraka, ikiwa ni pamoja na kupima uzito wake. Ni eneo la Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Unaona nyuma yangu ni mabasi yaendayo haraka yakiwa yanapimwa uzito, na lengo kubwa basi limeelezwa hapa ni kujua uzito wa magari haya ili ujenzi wa awamu ya pili na ya tatu ya mradi huu wa mabasi yaendayo haraka iweze kwenda kubaini ni uzito gani unaotakiwa katika barabara hii ya mwendo wa haraka, ambapo awali walitumia kwa kukadiria tu uzito na bila kujua kwamba ni magari ya uzito gani yatapita, na sasa wanaamua kujenga kitu ambacho kitakuwa na uhakika zaidi kisije kuleta madhara zaidi. Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.